Moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Hii ni Focus News. Sakata la binti kudaiwa kupigwa na mkuu wa wilaya ya Songwe Waziri Gwajima aingilia kati. Kanuni ya marufuku ya kufanya mapenzi nje ya ndoa yapitishwa huko nchini Indonesia, watakaokutwa na hatia kufungwa jela mwaka mmoja. Na katika michezo, wakati michuano ya kombe la dunia ikiendelea huko nchini Qatar, nyota wa zamani wa soka wa Kameruni Samuel Etoo amshambulia mtu kwa mateke. Namni yangu matumaini hujambo mtazamaji popote pale ulipo ulimwenguni, na karibu sasa katika habari za wakati huu kutoka hapa Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba, moja kwa moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Twende pamoja mtazamaji hadi tamati ya habari hizi. Ni kukumbushe tu mtazamaji kusubscribe katika chaneli yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, like, bonyeza alama ya kengele na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari kemkem kutoka hapa Focus News. Bila kusahau kuandika ujumbe ama comment yako katika sehemu ya ujumbe kulingana na habari tulizonazo hii leo. Na tuanzie dira yetu ya habari za wakati huu kwa kuanzia huko jijini Dar es Salaam, ambapo tunafahamishwa kwamba Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Daktari Dorothy Gwajima ameingilia kati sakata la binti aliyelalamikia kushambuliwa na mkuu wa wilaya ya Songwe Simoni Simalenga baada ya kutuma kikosi kazi cha ustawi wa jamii kufuatilia sakata hilo. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa katika tovuti ya gazeti la Mwananchi, imeeleza kuwa Waziri Gwajima amesema aliunda kikosi cha maofisa ustawi wa jamii mkoa wa Songwe ambacho tayari kimeleta mrejesho, huku akisema kuwa tukio hilo ni la kweli na binti ana miaka 20 na tayari amekwisha fungua kesi ya shambulio la aibu namba MKW mkwaju IR mkwaju 1149 mkwaju 2022 katika kituo cha polisi cha Mkwajuni. Aidha, Waziri Gwajima amesema kuwa binafsi amesikitishwa na tukio hilo, huku akikemea viongozi kwenda nje ya utaratibu na kuanza ugomvi binafsi na wananchi ambao wanawake, wasichana na watoto wamekuwa ndio wahanga zaidi. Akizungumza na waandishi wa habari huko Mbagala wilayani Songwe, binti huyo Florencia Mjenda amesema walienda eneo hilo kwa ajili ya mchezo wa mpira na baada ya mechi kumalizika walipumzika jukwani kabla ya kiongozi huyo kutokea na kuongeza kuwa
Tulikuja kimichezo. Tulivyofika hapa, tulivyocheza huo mchezo wanawake, ila mimi sikufanikiwa kucheza huo mchezo. Walicheza wenzangu. Tukafika tukakaa kwenye, tulipumzika pale kwenye jukwaa. Mkuu wa wilaya akatukuta, akatuita, wenzangu akanizunguka. Mimi nikaenda kumsikiliza. Kama nikampa heshima yake kusema ni mtu mkubwa. Nilivyofika pale akanishika mkono na kuanza kunipiga. Mimi nikasema naomba unisamee, maana sikujua mimi kwamba huku ni mgeni. Hakusema chochote. Alinipiga, nikaomba msamaha, ndo akaja, alivyomaliza kunipiga akaja akaanza kutuelekeza kwa wote. Mimi muda huo nimeshapigwa. Alisema ili jukwaa tukutengeneza kwa ajili ya kukalia watu. Tulivyomaliza hapo ndo akachukua majukumu ya kusema huu uwanja na ufungia na kuanza kutoa majukumu na kutoa majukumu kusema tutoe maturubai yote. Wakatoa maturubai hapo, sisi tukawa tumesambaa. Mimi ndo nilikuwa nimeenda nyumbani. Wazazi walikuwa hawapo nyumbani. Nikafika nyumbani, nikafika na kulala. Wazazi walikuwa hawapo na simu yangu mimi ilikuwa ina salio kusema kuwapigia. Nilivyolala asubuhi ndo wamefika jana Jumamosi. Ndo nikawaelekeza kilichonitokea huku Mkwajuni kwenye mpira.
Mkuu wa wilaya ya Songwe Simoni Simalenga ametuhumiwa kumshambulia kwa ngumi na kumjeruhi msichana huyo mwenye umri wa miaka 20 kwa kosa la kukaa juu ya jukwaa. Hayo yanajiri wakati Tanzania ikiwa katikati ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Tukitoka jijini Dar es Salaam moja kwa moja sasa tuelekee kanda ya Ziwa Victoria, hususan jijini Mwanza, ambapo tunafahamishwa kwamba zaidi ya malori 20 ya mizigo yameng'olewa namba za usajili na askari polisi wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Mwanza katika zoezi la ukaguzi unaolenga kubaini magari mabovu yanayofanya kazi zake katika jiji la Mwanza. Mwanahabari wetu Mabere Makubi akiwa jijini Mwanza anayo maelezo kamili kuhusiana na taarifa hiyo.
Ukaguzi wa magari hayo katika viwanja vya Nane Nane Nyamuhongoro jijini Mwanza Ni utekelezaji wa maagizo ya kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa.
Ninaamini kabisa tutapunguza kwa asilimia kubwa ajali zile ndogo ndogo ambazo zinaweza zikasababishwa na magari mabovu, tairi, mifumo ya breki, madereva wale ambao hawazingatii makosa ya binadamu yale wanalewalewa ovyo ovyo, usiingie barabarani kama alivyosisitiza na alitolea maelekezo afande RPC. Ninaamini kwa wetu unaendelea kuwa salama.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa akizungumza na madereva, wasimamizi pamoja na wamiliki wa magari hayo, amesema ukaguzi huo unatokana na vitendo vya baadhi ya wamiliki kuruhusu magari mabovu kutembea barabarani huku yakiwa yamebeba mizigo mizito.
Kubeba mizigo katika namna ambayo ni hatarishi ni kosa kwa mujibu wa sheria. Kwani gari ikipata ajali dereva ana uhakika wa 100% kusave. Naye anaingia kwenye shida. We miliki gari ikipata ajali kubwa ya gari ya mizigo, si unapata hasara? Mizigo yenu hakikisha inakaa inavyotakiwa kwenye magari. Lazima tujue hizi barabara zipo zikiwa zipo kwa ajili ya watumiaji wengine wa barabara, sio ninyi tu. Kuanzia sasa hivi tunapoongea, gari ambalo litakutwa limebeba mzigo ovyo ovyo isivyotakiwa, haijawekwa vizuri sehemu inayotakiwa kukaa, kama ni mchanga hauna ile shiti ya kufunika, matofali hayajakaa kulingana na uzito, uwezo wa gari, hayajawekwa vizuri, inaweza likadondoka, mbao zimewekwa vibaya, nimeagiza hiyo gari itakaa pembeni.
Baadhi ya madereva wameshauri zoezi hilo liwe endelevu ili kudhibiti ajali zinazogharimu maisha ya watu na watumiaji wengine wa barabara.
Vyombo tunavyoendesha matajiri watengeneze viwe vizuri, na linaokoa maisha ya watu, kwa sababu magari ya mizigo yanapata shida sana mara ambapo matajiri waga hawatengenezi. Maana unakuta matajiri unaweza ukamwambia tengeneza gari, hatengenezi. Magari unakuta saa zingine yamefungwa kamba, maspiringi na nini. Tunaomba serikali sehemu yote ile Tanzania zoezi kama hili liendelee ili tuepukane na hizi ajali, kwa sababu saa zingine dereva tunafanyia umaskini. Saa zingine gari mbovu namueleza tajiri tengeneza gari, tajiri anakuambia wewe nenda tu, kama hutaki dereva mwingine achukue gari.
Kwa hiyo tunafurahia sana kwa hili jambo kuwepo, so inatusaidia sisi kujua matatizo ya gari na yatafanyiwa kazi kwa haraka sana.
Upande wa dereva ni zoezi ambalo linawamtengenezea mazingira ya utendaji kazi wenye usalama na amani. Upande wa mwajiri ni zoezi ambalo lina faida katika usalama wa chombo chake na mali zilizomo ndani ya chombo.
Malori 108 yamekaguliwa wakati wa zoezi hilo chini ya usimamizi wa mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Mwanza, mrakibu msaidizi Sande Ibrahim, ambapo malori 69 yamekutwa na ubovu wa makosa mbalimbali huku mengine 12 yakikutwa na makosa madogo na wamiliki wake wamepewa onyo.
Asante sana Makubi. Naam, ni mwandishi wetu Mabere Makubi na taarifa yake hiyo kutoka jijini Mwanza. Habari kuu wakati huu. Sakata la binti kudaiwa kupigwa na mkuu wa wilaya ya Songwe Waziri Gwajima aingilia kati. Kanuni ya marufuku kufanya mapenzi nje ya ndoa yapitishwa huko nchini Indonesia, watakaokutwa na hatia kufungwa jela mwaka mmoja. Na katika michezo, wakati michuano ya kombe la dunia ikiendelea huko nchini Qatar, nyota wa zamani wa soka wa Kameruni Samuel Etoo amshambulia mtu kwa mateke. Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, hii ni Focus News, hewani kipindi ni habari za wakati huu, ukiwa nami Deo Kaji Makomba, moja kwa moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Ni kukumbushe tu mtazamaji kusubscribe katika chaneli yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, like, bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari kemkem kutoka hapa Focus News. Bila kusahau kuandika ujumbe ama comment yako katika sehemu ya ujumbe kulingana na habari tulizo nazo hii leo. Dira yetu ya habari za wakati huu hivi sasa inaangazia habari za kimataifa ambazo ni kwa mujibu wa shirika la utangazaji la DW na VOA. Tukianzia huko nchini Indonesia, tunafahamishwa kwamba bunge la nchi hiyo limeidhinisha kanuni mpya ya uhalifu inayopiga marufuku mtu yeyote nchini humo kufanya mapenzi nje ya ndoa na kuweka mipaka ya uhuru wa kisiasa. Ngono nje ya ndoa itabeba kifungo cha hadi mwaka mmoja chini ya sheria mpya ambazo zitaanza kutumika katika miaka 3 ijayo. Mabadiliko hayo yanakuja baada ya kuongezeka kwa uhafidhina wa kidini katika nchi hiyo yenye Waislamu wengi. Wakosoaji wanaona sheria hiyo ni kama janga kwa haki za binadamu na pigo kwa sekta ya utalii na uwekezaji. Makundi kadhaa ya vijana yaliandamana kupinga sheria hiyo nje ya bunge mjini Jakarta wiki hii, huku sheria hiyo mpya ikitarajiwa kupingwa mahakamani. Sheria hizo zitatumika kwa usawa kwa wenyeji na wageni wanaoishi Indonesia au kutembelea maeneo ya likizo kama vile Bali. Chini ya sheria hizo, wanandoa ambao hawajaoana wanaopatikana wakifanya ngono wanaweza kufungwa jela hadi mwaka mmoja. Pia wamepigwa marufuku kuishi pamoja, kitendo ambacho watu wanaweza kufungwa jela hadi miezi 6. Uzinzi pia utakuwa ni kosa ambalo watu wanaweza kufungwa jela. Tukitoka nchini Indonesia moja kwa moja sasa tuelekee huko nchini Marekani, ambapo tunafahamishwa kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametoa mwito kwa rais wa Rwanda Paul Kagame kusitisha uungaji mkono anaodaiwa kuutoa kwa waasi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yametangazwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani jana Jumatatu Disemba 5, ambapo pia ilisema Blinken alizungumzia wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa umwagaji damu. Msemaji wa wizara hiyo Ned Price ameeleza kwamba Blinken alizungumza kwa njia ya simu Jumapili na kiongozi huyo wa Rwanda na kuweka wazi kwamba hatua yoyote ya nje ya kuyaunga mkono makundi ya waasi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapaswa kusitishwa, ikiwemo uungaji mkono kutoka Rwanda kwa kundi la M23. Blinken pia amelaani kuzuka tena kwa matamshi ya chuki na kauli za uchochezi zinazotolewa hadharani zikiilenga Rwanda na kukumbusha athari za kutisha za kauli kama hizo zilizoshuhudiwa mnamo mwaka 1994 katika vita vya kimbari vilivyowalenga watu jamii ya kabila la Watusi. Kadhalika, mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Marekani amezitolea mwito Kongo na Rwanda kuheshimu makubaliano ya kusitisha vita yaliyofikiwa mwezi uliopita nchini Angola. Dira yetu ya habari za wakati huu hivi sasa inaelekea huko nchini Kenya, ambako tunafahamishwa kwamba mkutano wa kilele wa wiki moja wa kujaribu kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umemalizika rasmi kwa mikataba kadhaa, ikiwa ni pamoja na kufadhili kikamilifu mpango wa kuwapokonya silaha na kuleta utulivu kwa waasi wa zamani na kuachiliwa kwa wafungwa wasio na rekodi za uhalifu au hatia. Rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta, mwezeshaji wa mchakato wa amani kwa Nairobi, alifunga rasmi mkutano huo. Bwana Kenyatta amesema alitiwa moyo kuwa wawakilishi wote wa makundi ya waasi waliokuwepo walisema wako tayari kuweka silaha zao chini. Alisema mkutano huo uliweka mfumo utakaoleta amani baada ya zaidi ya miongo miwili ya vita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwana Kenyatta amesema rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amekubali kuunda kamati ya kuchunguza madai ya watu kukamatwa kiholela ambao wametokea katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Miongoni mwa waliohudhuria mazungumzo hayo ni zaidi ya makundi 50 yenye silaha, wahanga wa ukatili unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, makundi maalum na maafisa wa serikali. Duru inayofuata ya mazungumzo ya amani itafanyika mwezi Januari mwakani huko Goma na Bunia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naam, na sasa umewadia ule wakati wa michezo. Tukianzia huko nchini Katari, tunafahamishwa kwamba video iliyowekwa mtandaoni inaonyesha mshambuliaji wa zamani wa Barcelona na Kameruni Samuel Eto'o akimsukuma na kumpiga mwanaume mmoja kufuatia mechi ya kombe la dunia nchini Qatar. Tukio hilo lilitokea nje ya uwanja wa 974 huko Doha baada ya mechi ya Jumatatu ya hatua ya 16 bora kati ya Brazil na Korea Kusini ambayo Brazil ilishinda 4-1. Eto'o ambaye sasa ni rais wa shirikisho la soka nchini Kameruni Fecafoot alipiga picha kadhaa na wafuasi wake kabla ya kuingia kwenye ugomvi mkali na mwanaume mwingine mwenye kamera ya video.
Picha zilionyesha Etoo akisonga mbele kuelekea kwa mwanaume huyo kabla ya kuzuiliwa na watu waliokuwa karibu, lakini Etoo mwenye umri wa miaka 41 aliachiliwa na alionekana kumshambulia kwa goti. Mwanasoka huyo bora wa Afrika mara 4, Fecafoot na kamati kuu wamewasiliana ili kutoa maoni yao. Etoo ambaye alifunga mabao 56 katika mechi 118 akiwa na Cameroon alichaguliwa kuwa rais wa Fecafoot mwezi Desemba mwaka jana. Pia aliwahi kucheza Real Madrid, Mallorca, Inter Milan, Chelsea na Everton. Wakati hayo yakichomoza, patashika ya michuano ya kuwania kombe la dunia imeendelea tena Jumanne hii huku kukishuhudiwa timu ya taifa ya Morocco ikikabiliana uso kwa uso na timu ya taifa ya Uhispania katika mechi ya mtoano ya 16 bora. Katika mchezo huo ambao Morocco ilikuwa imebeba matumaini makubwa kwa mashabiki wa soka barani Afrika, imeshuhudiwa ikimaliza dakika 120 bila kufungana na hatimaye sheria ya matuta kutumika ili kuweza kumpata mshindi atakayeingia katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Hatimaye Morocco imeweza kuwatoa kimasomaso mashabiki wa soka barani Afrika baada ya kuishinda Uhispania kwa mikwaju ya penalti 3-2 na hivyo Morocco kutinga hatua ya robo fainali na hivyo kuibandua Uhispania katika michuano hiyo huko Qatar. Mchezo mwingine unaoendelea hivi sasa ni kati ya timu ya taifa ya Ureno na Switzerland. Mtazamaji, na kufikia hapo ndio tumefikia mwisho habari za wakati huu kutoka Focus News. Kwa wewe mtazamaji ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusihi tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, like, andika komenti yako ama ujumbe kuhusiana na habari tulizokuwa nazo hii leo, na kisha bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa umeungana nasi moja kwa moja na kuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea habari za wakati huu kutoka hapa Dodoma, makao makuu ya Tanzania, jina langu ni Deo Kaji Makomba. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Hii ni Focus News.